Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama. Leo ndiyo siku ambayo tunaanza somo ambalo linasema madhara ya mambo unayoyaona yana faida. Ili somo litakuwa na sehemu nyingi ambazo nina matumaini kwamba ukifanikisha kulisikiliza lote, basi linaweza likakutoa sehemu kwenda sehemu nyingine. Na kabla sijaanza, tuombe Mungu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunashukuru na kulitukuza jina lako kwa ajili ya rehema zako na upendo wako mwingi. E Bwana, sisi si wasafi sana, tumekuja mbele zako Bwana, utuoshe tena ututakase. Tizama mtu wako huyu Bwana naye nitizama wakati huu. Ninajua kwamba akuja hapa kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe, lakini Bwana wewe umemleta kwa sababu ya lengo lako unalojua wewe mwenyewe. Yesu, tunaomba utusaidie Bwana, ututakase Bwana, utuoshe. Maneno haya Bwana yaweze kutujenga kuanzia maisha yetu ya kimwili na ya kiroho. Yesu, yakitusogeza katika kiwango kingine tena cha kiroho, tukiweza kuyajua yapi yaliyo mapenzi yako na namna gani ya kuishi katika dunia hii ya ziki na tabu. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa unatukumbusha maneno yako kila leo. E Bwana, tunaomba pia uwasaidie watumishi wako wote wanaofanya kazi hii popote pale walipo duniani, kwa njia ya mitandao na kwa njia ya makanisani ama mitahani. Jehova, nguvu zako na uweza wako uweze kuwafunika popote pale walipo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini. Amen. Mtu wa Mungu, title ama somo tutakalotembea nalo linasema madhara ya mambo unayodhani ya kwamba yana faida. Somo hili linalenga sana mtu uwe ni mtu wa kutafakari kabla hujafanya hatua yoyote kuendelea mbele, kwa sababu moja kati ya changamoto na tatizo kubwa tulilonalo ni mtu kuamua kufanya hatua kubwa ya maisha yake, idha tu kwa sababu alishauriwa na mtu ama kwa sababu aliona wenzake wanamcheka, anakosa kufikiria yeye mwenyewe, hii hatua ninayotaka kuipiga ina faida gani kwa ajili yangu, lakini pia ina madhara gani kwa ajili yangu. Nianze mwanzo kwa kusema ya kwamba siku zote shetani anapotaka kumwangamiza mtu ana asili ya kumwaisha kwamba ungewahi kufanya hiki, ungewahi kufanya kile, ona faida zake hizi, ona faida zake hizi. Mara nyingi sana anakuwa anataka akuwahishe, na mwanadamu asilimia kubwa, wengi wetu tunakuwa hatufikirii faida zinazotokana na tutakayoyafanya na madhara yatakayotokea kufuatana na haya ambayo tunayokwenda kuyafanya. Na hili linakuwa ni sababu linalosababisha kwamba tufanye vitu vingi sana kwa uharaka, lakini tukaja kujikuta tuna muda mchache sana wa kufurahia ambayo tutakayoyafanya kwa uharaka, na muda mwingi kama si wote wa maumivu. Hii inakuwa ni alama ya kutokutafakari kwa kina nini tunachokifanya na kina matokeo gani mbeleni. Niombe uwe ni mwanadamu ambaye utakuwa unafikiria kabla hujatenda. Unajua hili litanisaidia nini, hili lina nini, ila shetani anatuahisha. Kwenye hii introduction nataka nikuoneshe mambo mawili haya. Nataka nikuoneshe mambo mawili ambayo yanasema, la kwanza, shetani huficha matokeo Shetani mara nyingi ahaji kama shetani. Shetani anaficha madhara na anaonesha faida. Yaani wakati wowote unapoona unafikiria kufanya jambo na linalokujia tu akilini ni unatafakari na kwenda tu kufanikiwa na kwenda kuwaokoa na kwenda kuwasaidia, jua kuna mtego. Hata mimi mara kadhaa ninapoendaga kuhubiri nje, siendi tu natafakari kwamba nakwenda kuongea na watu Marekani hii nitakuwa salama, na kuaga mara nyingi nishapiga hesabu ndani yangu. Marekani hii ni ya watu ambao akili zao zimevurugika. Hivi akitokea mtu anachukizwa na ninayoyaongea, na mara nyingi waga wanatembea na bastola, anachomoa bastola, ananiondoa duniani, itakuwaje? Siendi kwa sababu ninakwenda tu, ninakwenda kwa sababu tayari ninapiga hesabu, najua hapa niko vitani, hata kama nikiondoka nikoje na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote, hakikisha usiendi tu na yale majibu mema, nitafanikiwa, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Unakosa kujua uko kwenye uwanja wa mapambano, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwenye kipengele hiki nitaongea tu pointi moja. Nazo pointi 7, ila kwenye title hii, kwenye clip hii nitaongea tu kipengele kimoja ambacho nitataka tukiingilie kwa ndani zaidi. Kwa sasa, pointi ya kwanza, shetani huonesha faida, hakuoneshi madhara yaliyoko nyuma. Nianze kwa kusoma kitabu cha Mwanzo 3:1. Anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio kati ya bustani Mungu amesema msile yake, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sikiliza ushauri wa shetani kwa Eva. Shetani anataka amkoseshe Eva, lakini angalia yote anayomshauri hapa. Anamwambia moja, utakuwa kama Mungu. Mbili, utafunguliwa macho. Tatu, utajua wema na ubaya. Na mwanadamu alipoona hayo yote akaona, aise, kumbe Mungu ametuficha mengi. Shetani mara nyingi hakuoneshi madhara. Shetani alikuwa anajua huyu mwanamke ama huyu mwanadamu akila tunda atakuwa amekosa sheria aliyoambiwa kwenye Mwanzo 2 sura yake ya 16. Atakuwa ameikosa hiyo sheria hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani akajua huyu mwanadamu aliambiwa sheria kwamba asile tunda, na hapa nikimpa tu hizi sababu wa kila tunda atakuwa tayari amekosana na Mungu. Ngoja nikwambie, dhambi ni kufanya kinyume na ulichoagizwa kufanya. Yaani umeagizwa kufanya hiki, umefanya kinyume, tayari ni dhambi. Na unapoenda kinyume ama unapotenda kinyume na ulichoagizwa kufanya, asilimia kubwa inatokeza matokeo ambayo yako tofauti na yaliyotarajiwa. Sasa shetani anatudanganya hivyo. Ndio maana hata na sisi kwenye maisha yetu kuna vitu vingi ambavyo anatushawishi. Anatuambia ona ukifanya kile, ona ukifanya hiki. Ni vizuri tu, ni vizuri, wala hakuna shida, wala hakuna shida. Lakini asilimia kubwa anayotushawishi shetani yanakuwa yanatutoa kwa Mungu kabisa. Ndio maana ukuta anapokuambia ndio ufanye dhambi, hakwambii kwamba dhambi ni mbaya. Hakwambii dhambi ni mbaya. Anakwambia tu duniani, unajua duniani hapa hakuna mtakatifu. Hakuna hapa hakuna. Na unaposikia hakuna, unasema kwa kweli ngoja tu tukaendage tutaomba msamaha.
Ya pili nasema shetani anatanguliza vitu, anatanguliza kukupa vitu, yani fake love, upendo wa kinafiki, upendo usiokuwa wa kweli, bali ni upendo ila usiokuwa wa kweli. Upendo wa kweli ni gani? Ni ule ambao mtu anakuonesha uzuri wa nje wakati ndani ana jambo lake. Shetani anaonesha fake love, anatoa misaada iliyo feki. Shetani anakusaidia feki, shetani anakuponya feki, shetani anakuokoa feki. Ana uwezo wa kufanya yote, but ni feki, maana yeye mwenyewe ni feki. Sasa hapa ndipo wanadamu wengi tunapoangukia, sababu tunafika mpaka mahali tunakompea, kama angekuwa shetani angenisaidia hivi, kama angekuwa shetani angenipa hizi pesa kweli, kama nabii huyu angekuwa anatumika na shetani kweli angekuwa na moyo wa kupana kama huu. Ngoja nikuoneshe kwa maneno ya maandiko uone moyo wa shetani ulivyo. Usiangalie uzuri wa shetani wa nje, angalia nia yake. Kwa nini anakutendea anayotaka kukutendea? Kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 na mstari ni wa 8 hadi 9, anasema: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, hayo yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Sikiliza maandiko haya. Na Paulo akaandika, maana si ajabu kwa kuwa shetani naye hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Mfano wa, sio kitu original. Sasa basi, nimeona manabii kadha wa kadha Tanzania wamesubutu kuonesha upendo kwa kuwapea watu pesa, na wakitaka kuwaonesha huo ndo upendo. Lakini upendo wa kimungu, ndio maana mpaka Yesu naye alianza kupea watu mikate, lakini mwisho wa siku alikuja kurudi kwenye lengo la kuokoa mioyo ya watu. Sasa shetani haoni shida kukupa vitu. Asilimia kubwa vitu vyote unavyopewa na shetani inakuwa ni chambo tu ambacho anakupea ili ukishameza hicho chambo, ndani yake kuna ndoano, akikuvuta anakukokota kiwepesi. Na hili niongee kwa watumishi wote ambao mnakwenda kupewa pesa na nabii mmoja anayejiita nabii mkuu hapo Tanzania. Mnakwenda mnapewa pesa, na ni kweli anajitahidi, anatoleana magari, anapeana pesa. Ila huyo ninahisi bado ni mdogo, kwa sababu shetani hapa alikuwa amejitoa kumpa Yesu kila kitu, milki zote, kila kitu, kikubwa tu amsujudu. Shetani anatanguliza vitu ili akunase vizuri. Mimi najua mtu akiwa anakupakupa vitu, uwezi ukamkemea, uwezi ukamshauri anapokosea. Sasa uwe makini kwa ajili ya vitu unavyopata kutoka kwa shetani. Shetani hajawahi kuwa na urafiki na mwanadamu. Ndio maana hata vijana ambao mnakwenda kujiunga Freemason, mimi nataka niwaambie, shetani hana urafiki na mwanadamu. Ukirudi kwenye miezi kadhaa ambayo ilipita niliwahi hubiri, nikasema shetani ni mamlaka isiyokuwa na shukurani. Hata kama umtumikie muda gani, bado akili yake anawaza tu kukuhua. Ndio maana ni si sana usione tu unachopewa na shetani. Ona baada ya kukupa anakuwazia nini. Haleluya. Anakuwazia nini? Je, maisha yako yanabadilika na kumsogelea Mungu? Sasa hayo ndio ambayo nilitaka kuongea mwanzoni. Nataka leo niongee pointi moja tu. Lakini kabla sijaongea pointi, nisome kitabu cha Wathesalonike ambacho ni kitabu kinachotubebea somo. Wathesalonike sura yake Ni ya ngapi hapa? Tesalonika wa kwanza 5:3. Anasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wakati wasemapo kuna amani, hapo ndipo uharibifu unapowajia kwa ghafla. Yaani shetani anakuwa ametega tu. Anaweza kakudanganya, anaweza kakupa vitu. Unapozani kwamba hapa ndo nakwenda kutoka, hapo ndipo ghafla tu papu anakupiga, unakufa. Haujatubu, hujampa Yesu maisha yako. Ndio ni mshiriki tu kanisani, lakini kuna tofauti wa kushiriki kanisani na kuokoka. Haleluya. Sasa pointi ya kwanza ni madhara ya kufuata namna ya dunia hii, alimaarufu maendeleo. Leo karibia kwenye kila kitu kuna maendeleo. Kwenye makanisa kuna ubiri ambao umeletwa na maendeleo. Kwenye jamii zetu kuna uvaaji na uendeshaji wa mambo unaoletwa kimaendeleo. Kwenye siasa kuna maendeleo. Kwenye elimu kuna maendeleo. Kwenye kila engo kuna maendeleo. Sikatai maendeleo, ila ni nani aliyopo nyuma ya maendeleo? Sipo kinyume na maendeleo, ila ni nani aliyopo nyuma ya hayo maendeleo? Lakini pia maendeleo hayo yanatusababishia twende wapi? Je, ni karibu na Mungu ama ni karibu na shetani? Ama maendeleo hayo yanatufanya tufanye nini? Yanatusababishia tutende nini? Maendeleo yoyote yanayokupeleka karibu na Mungu, mimi nimeyasapoti. Ila yote yasiyokupeleka karibu na Mungu, huyo ni shetani tu. Sasa basi, nisome kitabu cha waraka cha Yohana, barua ya kwanza ya Yohana, sura yake ni ya 2 mstari wa 15 mpaka 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 na mstari wake wa 15 16 anasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia itapita na tamaa zake zote, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hudumu hata milele. Tusipende dunia wala mambo yaliyomo ndani yake. Leo kila kona shetani amejipanga vya kutosha. Anajua ikisemwa zinaa, watu wanaelewa kwamba ni dhambi. Ukisemwa ulevi, watu wanaelewa kwamba ni dhambi. Ikisemwa kutukana na kiburi, watu kidogo ni kama wamefunguka macho. Nifanye nini? Ngoja nilete maendeleo. Na anachokileta kwenye maendeleo mengi, haya tusogeze karibu na Mungu. Mengi hapana. Kuna mahubiri ambayo yametokana na maendeleo, ambayo hayo maendeleo yamejificha kwenye theolojia. Pamoja ni pointi ambayo nitakayozungumzia huko nyuma. Leo mahubiri ambayo yanaendelea kanisani ni yale ya kuacha watu waishi wanavyotaka. Kikubwa tu wakumbuke kuleta sehemu ya 10 na sadaka. Hayo tu ndo maendeleo ambayo yanaendelea makanisani leo. Ndo mahubiri yanayoendelea kanisani leo. Hiyo wanasema ni kigezo cha ndiyo mahubiri yanayohubiriwa duniani kote. Lakini je, yana matokeo gani? Yanawasogeza watu karibu na Mungu ama sivyo? Na lingine ni uvaaji ambao tunauiga kutoka kwa watu fulani. Tunadai kwamba ni nchi zenye kuendelea ama ni miji yenye kuendelea. Siku za leo wanaoishi mijini na kwenye miji ya wazungu, maendeleo yaliyopo ni kuvalia watu kwa kukosa heshima. Ndiko ambako wanaita hapo ndo utaonekana wewe ni wa mjini wala si wa kijijini. Lakini mimi siamini kwamba sisi tulifaa tubadilike kutokana na mazingira.
Kwa sababu ukumbuke mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26 27, Mungu alikuumba kwa sura na kwa mfano wake, alafu akakupa kutawala. Akakwambia utawale kila kitu, japokuwa mazingira yaliumbwa kabla yako, ila wewe ni mtawala, wewe ni mtawala wa mazingira. Sasa wewe ulipewa uyatawale mazingira, mazingira ya kufaa ya kutawala wewe. Lakini leo tunatawaliwa na mazingira. Ndio maana si ajabu mtu anaweza katoka Afrika akiwa tu na Mungu vizuri, kufika Marekani akaanza kuishi vya hovyo. Mazingira yanamtawala. Uvaaji wa suruali sio uvaaji mzuri yani. Okay, tuchukulie tu sio dhambi. Hebu tu nikubaliane na nyie kidogo, sio dhambi. Lakini unaonaje yanavyochora maumbile yako kama mwanamke? Mama mzima yani, unavaa suruali, mwili wako wote unajichora vyote jinsi ulivyo. Okay, tuchukulie sio dhambi. Kuvaa singlet, tuchukulie tu sio dhambi. Ukipandisha mkono mpaka kikwapa kinaonekana, wakati mwingine labda uogi yani, mpaka kikwapa na asilimia kubwa maumbile yanayoitwa ya siri yanakuwa yana mazingira ambayo sio mazuri. Sasa nataka nikwambie, chukulia kwamba sio dhambi, ila mazingira yasikufanye uishi kama mnyama. Utofauti wa mwanadamu na mnyama, mnyama hajui hiki ninachofanya ni kibaya. Mwanadamu ana uwezo wa kupambanua wema na ubaya. Sasa wewe lazima ujue hata kama sio dhambi sawa, ila kuwepo Marekani haina maana kwamba ndio uvae suruali, mtu wa Mungu. Kuvaa suruali ni vibaya, yani dhambi hata kama ijifiche wapi, waga haitakuja kugeuka kuwa wema. Na wewe hata kama ujihalalishie, niko vizuri tu, nyie ni washamba tu, mmetoka shambani. Kuna nabii fulani akakabinti Karema kaliwahi siku moja kusema kwamba mimi ni mshamba tu, ninahubiri injili ya shambani. Anamwambia binti, hata kama dhambi ijifiche kwenye usasa, dhambi siku zote ni dhambi tu. Unavyojipodoa unajiita nabii. Nabii ishi kama nabii. Soma kwenye maandiko utakuta kuna watu ambao walikaa miaka na mikaka kwenye madhabahu wanaomba tu. Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka niongee, dhambi ni dhambi, hata kama wewe umetenda kutokana na mazingira yako. Ndio maana ukuta mitume kuna mazingira mengi korofi walikwenda, hawakubadilisha msimamo. Waliamua kupigwa, hawakubadilisha msimamo. Unampenda Yesu ndio, tutakuua sawa. Sasa wewe unabadilika kwa ajili ya mazingira. Wewe unafuata namna ya dunia hii, unaendana na dunia hii inavyokwenda, bado kuna shida. Marekani wanavaa hivi, Marekani wanafanya hivi. Ndugu, kuishi Marekani haina maana kwamba umegeuka kwa Marekani. Kigogo atakikae miaka 1000 kwenye bahari akigeuki kuwa mamba. Wewe bado ni Mwafrika, wewe bado ni Mkristo, wewe bado umeokoka. Na hakunaga Ukristo wa mjini na Ukristo wa shambani. Ukristo ni mmoja tu. Original yetu ni moja, utakatifu. Hakuna Ukristo wa shambani, hakuna ulokole wa Dar es Salaam, hakuna ulokole wa vijijini, haupo huo. Hakuna ulokole wa Marekani, ni ukengeufu tu wa mwanadamu. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 7 mstari wa 29. 7:29 Mhubiri anasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu alimfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Yote yanayoendelea duniani kwetu hapa ni ubunifu tu wa mwanadamu. Tumeamua kujiendeleza, lakini aliyopo nyuma ya maendeleo ni shetani. Uwezi binti mzima ukavaa kisuruali unapita mbele ya wazazi, na mnasema injili hii ya kuhubiri suruali ni injili ya shambani. Haujasoma maandiko. Mwanzo 3:23 anasema nini? Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi, akawavika, akawafanyia mavazi ya kujisitiri. Haleluya. Ngapi hapa?
Ni Mwanzo 3:21, akasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kazi ya mavazi ni kujisitiri. Sasa wewe unavaa kinguo kinaonesha makalio, ukitembea vimakalio vinabweteka, bado unasema unafuatana na mazingira. Mimi narudia kusema Marekani wamehalalisha dhambi kwa sababu shida moja ya mzungu waga maisha ya mwenzake hayamuhusu. Anaweza akakuona unakufa pale, akaamini apigie polisi aje akusaidia kuliko yeye akusaidia. Huo si upendo. Huo si upendo. Sasa mzungu aamini katika kumkosoa mwingine. Hiyo ndio shida moja ya mzungu. Yaani mnaposema hata wazungu wanafanya hivyo, wazungu ni manafiki, ndio maana waga wanachekwa ambayo ni ya kinafiki. Anaweza akakucheka hii hii, baadaye huku ndani anakununa, you just are a nigger, we ni nigger tu. Anakuchekea nje, anakuonesha meno, kumbe ndani anakutukana. Huyo ndo mzungu sasa. Kwa hiyo wewe usifuati namna ya dunia hii. Biblia imesema mtu yeyote akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Unavyopenda dunia, unavyopenda maendeleo, unavyopenda kuenenda sawasawa na watu wanavyokwenda, wewe jua tu kumpenda Mungu hakumo, hata kama wewe ni wa kanisani. Wewe umejiunga tu na dini hiyo, lakini wewe hujaokoka. Wokovu lazima ukunyime baadhi ya starehe. Wokovu lazima ukunyime baadhi ya furaha ambazo unaziona hivi vitu ni vya muhimu. Umeokoka bado ni mzinzi, umeokoka bado una kila tabia mbaya, umeokoka bado unajikirimu, na hapa bado umeokoka, na hapo unajiita unakwenda mbinguni. Yesu asifiwe. Na haya sasa ni ya kitoto. Umeokoka bado huku ni mchawi, unasema jilinde nami nitakulinda. Umeokoka bado unatafuta kuweka dawa kwenye mwili. Za nini? Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunakwenda kujitafutia, lakini nataka nikwambie, shetani hana wema na mwanadamu. Hana. Yaani jilinde vyote unavyojua. Shetani hana jema na wewe. Atakufurahisha kwa kitambo kidogo, lakini mwisho wa siku amekubebea kitu ambacho kitakachokuangamiza. Nikusihi sana, madhara ya mtu kufuata namna ya dunia hii, moja, yanakupeleka mbali sana na Mungu. Yaani yanakufanya uone ya dunia yote ni sahihi kuyafanya, na wakati utakapoyaona ya duniani hapa ni sahihi mengi kuyafanya, jua wewe uko mbali sana na Mungu. Ndio maana mimi nafaga nikikaa, inafikaga wakati naona karibia kila ninapogeukia ni uovu tu. Ndio maana mtu ambaye uko na Mungu hapa duniani hapa, huwezi ukakaa unacheka kila kitu kinachoendelea, kwa sababu mpaka uongeaji wa watu wengine, shetani tu anatembea. Sasa maisha haya tunatakiwa sana tujue nini ambacho tunachokifanya na kinatupeleka wapi. Yaani angalia hata baada ya wewe kuanza kutenda nayo yatenda. Umekunywa pombe unasema kwamba ni maendeleo. Unazini sana unasema kwamba I say hivi vitu vina maana sana. Kumbuka Tatu anasema madhara ya mambo ambayo unayaona kwamba yana maana. Okay, sawa. Umesema kwamba kulewa kuna maana. Kulewa I say ni starehe. Baada ya kulewa umeenda umefanya ajali, starehe imekuishia wapi? Ama hujafanya ajali, umeshikwa na polisi, umewekwa ndani, wamekuharibia rekodi ya driver's license. Faida gani? Umeona kulewa kuna faida, lakini madhara yanatokea. Hiyo ndio maana ya wazanipo kuna amani. Hapo ndipo uharibifu unapowajia ghafla. Unaona kwamba kuzini kuna maana. Ase ni kizini, ase kuna maana. Umezini, umeangukia kwenye ugonjwa. Ama umezini, umepeana ujauzito, wanawake watatu, wanne, watano Marekani hii. Child support hiyo. Faida gani? Ulizani kwamba kuna faida ya kuzini, umejikuta umeangukia kwenye child support. Maisha yameanza kubanana. Ina faida gani? Okay, umezini sana binti, umejikuta umeolewa. Umeona ese nimeolewa. Kwenye ndoa mambo hayaendi. Faida gani? Ndio maana Tatu anasema madhara ya mambo uliyoyaona kwamba yana faida. Ndio maana nakwambia shetani anaanza kwanza kuonesha faida, ila madhara yanakuwa yako nyuma. Okay, kuvaa suruali. Unaona kwamba nikivaa suruali ndio heshima.
Umevaa suruali, mbona umeishia tu kutukanwa na kutongozwa mpaka na watoto? Kwa sababu asilimia kubwa pia kuvaa kuna mheshimisha mtu, ndio ujue. Unaweza ukawa ni kabinti kadogo, ukavaa kwa kujisitiri, ukatembea na wamama, utaonekana wewe ni mkubwa. Mimi mtoto wa mchungaji Mbarikiwa ambaye alikufa, nilikuwa nadhania ameshakuwa na miaka 16 ama 18. Kumbe amekufa yuko tu na miaka 12. Uvaaji wake, uongeaji wake na dada zake akina Sifa, akina Betha na wengine aliyekuwa anatembea nao, akina Mode aliyekuwa anatembea nao, yule binti alionekana kwamba ni mkubwa, lakini mavazi alikuwa pia anavaa yalimuonesha kwamba ni mkubwa, tayari ana akili za kimama. Ila wewe mama mzima umevaa lisuruali, umevaa likinguo likimini, ndio maana unatongozwa mpaka na kijana wako. Kijana wako anakuona wewe ni mwenzake tu yani. Ndio maana anakutongoza. Ndio maana unakuta wamama wengi ambao ni vimalaya vinavaa uhuni, alafu ukimsalimia shikamoo mama, anakuambia nimekuzaa mimi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale manguo yanakuwa ni nguo ambazo za watu ambao hawajiheshimii. Ndio maana unatongozwa ovyo ovyo, mama mzima unatongozwa na vijana wadogo. Uvaaji unaovaa, hata kama wakati mwingine unavaa sketi ndefu, ni sketi ndefu ile ya kikahaba. Kwa sababu ukivaa sketi ndefu imekushika makalio, wewe bado ni kahaba. Yesu asifiwe sana. Sasa basi, nataka kuongea madhara ya mambo unayodhani, yani unadhani kwamba yana faida. Wewe unadhani yana faida. Nikivaa suruali kuna faida Marekani. Kivaa kimini kuna faida. Nikizini kuna faida, nikilewa kuna faida. Ila nataka nikuoneshe madhara yake ni hayo. Unajikosesha heshima, unajiingiza kwenye makesi yasiyokuwa ya muhimu. Unakwenda kuiba, unataka upate faida ya haraka. Unaenda kutafuta uchawi, unataka sijui vyovyote unavyojua wewe ujilinde pengine hiza, lakini kuna madhara. Nakwambia hivi, dhambi kama dhambi unapoitenda mwanzoni inakuonesha faida, ila dhambi haina faida. Imeshaandikwa kwenye Biblia, mshahara wa dhambi kabisa ni mauti. Na haufikii tu mauti, lazima upitie kwanza mateso. Ndio maana kwa wanaozinizini lazima ukimwi kwanza uwepo, magonjwa kadha wa kadha yawepo, magonjwa ya moyo, umeshazini, umeumizwa na watu kadhaa, kisukari hicho, pressure hizo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua hakuna umuhimu wowote kuendana na dunia inapoelekea. Wewe dunia itake kugeuka kutokana na wewe. Unajua kuna watu ambao waligeuza kauli ya mfalme. Ndio maana mimi sihubiri injili ambayo iko kwenye fashion. Mimi nitahubiri kile ambacho najua hiki kitakusaidia, hata kama ni kama ninakukwaza. Basi hii ni kipengele cha kwanza. Nimeweza kwa kusoma Warumi sura yake ya 12 mstari wa pili. Warumi sura yake ya 12 na mstari wa pili anasema, wala msifuate namna za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo sasa sisi kama sisi tunayofaa kuyatenda ni haya. Tusifuate namna ya dunia hii. Yaani isiwe sababu umekuta Marekani wanavaa vimini na wewe uvae. Isiwe sababu unakuta Marekani wanawekanaga kuchade support na wewe uwekane. Isiwe sababu umekuta Marekani wanalewa sana na wewe ulewe. Isiwe sababu umekuta Marekani hawaheshimu wazazi na wewe uwe hivyo. Bali tufuate kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tukatafute utakatifu na kufanywa upya nia zetu. Nia zetu zikamgeukie Mungu. Tutafute utakatifu. Hayo ndio maendeleo ambayo Mungu angekutaka uwe nayo. Ni si sana. Kipengele cha kwanza niishie hapo. Kwa hiyo madhara ya kufuata namna ya dunia hii. Dunia ina mwisho. Na waliofuata namna ya dunia hii, angalia kina Michael Jackson, angalia kina Kanumba, angalia wengine wengi. Sikwambii mifano ya watu wa kale, nakwambia mifano ya hawa hawa tu ambao unawafahamu wewe, na hata huyo ndugu yako unayemjua ambaye pia alifuata namna dunia. Angalia alivyokwama, angalia alivyopauka, angalia sura ilivyo, angalia magonjwa yanavyomsumbua. Alifuata namna ya dunia, kwa sababu dunia, ukifuata dunia itakupa zawadi ya magonjwa. Ukifuata dunia Itakupa zawadi ya vichapo ambavyo utakuja uamini. Somo linasema madhara ya mambo unayoyaona kwamba yana faida. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo nimeanza utangulizi pamoja na pointi ya kwanza. Tukipata neema tena tutakuja na part 2 ya somo hili. Ni somo endelevu la muda mrefu kama wiki nzima ama wiki mbili. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Nimemaliza kipengele cha kwanza cha madhara ya kufuata namna ya dunia hii. Mungu akusaidie, akupe nguvu ya kushinda na ya kutembea sawa sawa na anavyotaka yeye, wala sio sawa na dunia inavyotaka. Amen.